Habari Mtanzania, na hii ni Mkombozi Digital na mimi naitwa Ateta Dailan. Tunakupa habari kemkem, hususan kwenye sekta ya habari. Katika michezo Tanzania imekuwa ni kila siku tunapiga hatua kwenye viwango vya soka Tanzania. Tukaona leo tuwafuate wananchi, tuwaulize utandawazi umesaidia kukuza soka la Tanzania au utandawazi umesaidia nini kukuza soka la Tanzania? Wasikilize, hawa ni baadhi ya watu mbalimbali kwenye sekta mbalimbali wametoa maoni yao juu ya utandawazi, jinsi ulivyokuwa mkubwa unavyofanya soka Tanzania kuwa bora zaidi. Wasikilize.
Kwa majina mimi naitwa George Alphonse au wengi wanapenda kuniita MC George. Ni mdau wa michezo mbalimbali hususan soka. Tukizungumzia utandawazi umechangia nini kukuza soka la Tanzania au Afrika kwa ujumla, ni vitu vingi kwa ujumla. Kwa mfano sisi wakati tunakuwa mpira, sisi tulikuwa tunasubiri labda magazeti. Media tuna magazeti au taarifa za habari, vipindi vya michezo vya redio usiku ndio tunasikiza labda timu fulani imeifunga timu fulani, labda ya nje au ya hapa Tanzania au Afrika. Lakini sasa hivi kila kitu kiko wazi. Mtu akishika simu anaangalia kila kitu. Mtu akiwa kwenye PC, kwenye kompyuta, mradi tu awe na internet, kila kitu kinakuwa. Wachezaji pia wanajifunza vitu vingi kutoka kwa wachezaji wakubwa nje wa kimataifa. Mtu akiangalia kwenye simu anaona labda Ronaldo anafanya mazoezi, ana gym, yuko ndani, anajifua. Kwa hiyo naye inakuwa rahisi kujifunza, yani asubiri mpaka kocha aje amkochi ndio akatrain. Kwa hiyo utandawazi umesaidia sana. Pia swala lingine, labda zamani mnaenda kupanga foleni labda uwanjani, Simba na Yanga wanacheza, mnapanga foleni jua kali kuanzia labda mchana mpaka jioni ndio unapata tiketi yako unaingia ndani, sababu watu wanakuwa wengi. Lakini sasa hivi kupitia utandawazi unanunua tiketi kwa simu tu. Unanunua tiketi jioni, ukienda uwanjani unaingia safi, kila kitu kiko safi. Kwa hiyo utandawazi kwa kiasi fulani, sio kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa umechangia kukuza soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Kwa majina anaitwa Burhani Shaban aka Mjeshi Ope. Nikizungumzia suala la utandawazi, utandawazi umesaidia mambo mengi sana hapa nchini. Sio kusaidia tu, umerahisisha. Ukiangalia zamani watu tulikuwa tunalipia kwenda kuangalia mpira, yani kwa mfano imetokea UEFA, tunaenda kukaa kwenye kibanda kama ni saa 2 tunasubiria, tunatoka mausiku. Lakini kwa kupitia utandawazi Mungu amejalia sasa hivi tuna smartphone. Kwa kupitia simu zetu kubwa ambazo tulizonazo tunaangalia vitu vilivyoko nchi za nje. Sio mipira tu, mambo mengi yanayoendelea duniani, sio mpaka uhudhurie, hapana. Tukio linaweza likatokea South Africa, lakini huko Tanzania kwa kupitia simu yako au simu ya mkononi uliyokuwa nayo unaweza kuona swala ambalo limetokea nchi za nje. Ya swala lingine limerahisisha kwenye upande wa ticket. Zamani tulikopo inatubidi tufike eneo la station au kwenye kituo ambacho wanatoa huduma ya ticket, lakini sasa hivi unaweza kuwa umetulia tu ndani kwenye sofa, wewe mwenyewe binafsi unarahisisha mambo yako, unajikatia online, mambo yanakuwa yani kwa upande wangu mimi nikasema imesaidia sana na kurahisisha pia.
Kwa majina mimi naitwa Fraini Leonard. Kwa swali ambalo umeniuliza, ni namna gani ambavyo Tanzania imekuwa katika sekta ya michezo, ni kwamba Tanzania kipindi cha nyuma na hivi sasa ni tofauti. Kutoka zamani na hivi sasa teknolojia imebadilisha soka letu la hapa nyumbani Tanzania. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanafuatilia mpira kupitia magazeti, kwa maana Simba amecheza na anaitwa Pamba, ama amecheza na Majimaji, amecheza na kipindi hicho amecheza na Pan Africa, ama Mgambo, ama Yanga amecheza na Toto Africans. Taarifa zilikuwa zinapatikana kupitia magazetini, zilikuwa zinapatikana kupitia redioni na live, kwa maana kama utakosa imeisha hiyo, ni upewe matokeo, imeisha. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba utaratibu umebadilika na teknolojia imekuza, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hujafanikiwa kuingia uwanjani, hujafanikiwa kusikiliza redio live, hujafanikiwa kutazama mpira live kwenye runinga, ni kwamba utapata tu kile ambacho mwenzio amekipata, utakipata hivi sasa, kwa sababu recorded zipo redioni, zimekuwa recorded, zinawekwa, lakini kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo imekuwa sasa hivi rahisi. Kama hujatazama utaenda utaangalia mpira namna gani ambavyo Simba amecheza, namna gani Yanga amecheza, ama namna gani Singida Black Stars amecheza, utatazama. Kwa maana kama ulikosa Utamu ule pia nao utaupata kupitia recorded hizo. Hivyo kwa namna hiyo ama nyingine ni kwamba Tanzania imekuwa kwenye ufuatiliaji pia wa soka hapa nyumbani Tanzania. Mimi kipindi hicho nilikuwa mshabiki wa magazetini, lakini redioni ni kwamba najua tu yawezekana, unajua kipindi hicho redio ni moja, yawezekana ni katika mtaa huo ni redio moja mnasikiliza. Na kwa kipindi hicho saa nyingine inakuwa ni ngumu kwa sababu unajikuta yawezekana upo kazini, na kipindi hicho uruhusi kutoka sehemu ya kazi. Mzazi anakuambia bwana, hapa lazima iishe, kama ni shambani ingwe iishe, kama ni umetoka kuchunga lazima mifugo imeshiba. Kwa hiyo kwa kipindi hicho magazeti ndio yalikuwa ambayo yanatusaidia sana, ama yalikuwa yananisaidia mimi kwa kipindi hicho, kwa sababu nilipokuwa sipati live, napochukua gazeti napitia pale, ninakuwa kama na mimi ni miongoni mwa huyo ambaye alikuwa anatazama live. Kwa hiyo ilikuwa inanisaidia kwa upande huo.
Kwa jina naitwa Charlie. Nimekuwa mshabiki wa soka kwa miaka mingi sana tangu nikiwa mdogo, na niweze kusema tu jambo moja kwamba utandawazi umechangia kwa kiasi kikubwa mno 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 kukuza na kueneza hamasa ya mpira wa miguu pamoja na michezo mingine, lakini mpira wa miguu umekuwa ukipendwa kwa muda mrefu. Nakumbuka tangu nilivyokuwa mdogo nimekuwa nikifuatilia mpira sana sana sana. Nakumbuka kipindi kile namfuata mzee, namwambia mzee nataka nikaangalie mpira na timu kipindi kile pendwa, najua shabiki wa Manchester tangu udogo, Man U damu. Nilikuwa namuomba shilingi 50 ili uende ukaangalie mpira. Na ilikuwa ni changamoto kwa sababu ni mpaka uende kwenye kibanda umiza uone tu angalau dakika 90 hata kama uelewi. Mapenzi ya mpira yalikuwa ni makubwa. Lakini sasa hivi tunaona huo urahisi. TV ziko nyingi, mitandao ya kijamii iko mingi, kuna magrupu mengi yameanzishwa kwenye WhatsApp, watu wanaona taarifa kila wakati, na pia kuna zile mitandao mingine ya kijamii ambayo imeongeza na kukuza kwa kiasi kikubwa. Mpaka sasa tuna pages nyingi sana huko Instagram, tuna pages nyingi za WhatsApp, Twitter ambayo ni X sasa, YouTube videos zinaonekana clips nyingi. Watu wamekuwa na uelewa mkubwa sana wa mpira. Mfano mzuri unaweza ukaona hata ligi yetu ya Tanzania bara ambayo inaitwa NBC Premier League inafanya vizuri mpaka kupewa nafasi ya tatu, nadhani mwaka wa pili mfululizo kama sijakosea, na bado inaendelea kufanya vizuri. Na mwaka huu tumeona wawekezaji wengi, wachezaji wengi wanakuja Tanzania kucheza mpira, na wakati tu imeanza hata miaka 10 haijafika tangu ligi ya Tanzania ianze kuonyeshwa kwenye vituo vyote. Kwa hiyo tunapaswa kujisifia na kujivunia namna gani utandawazi ulivyokuwa. Hatufananishi na Ulaya kwa sababu labda wao maendeleo wameyapata kwa muda mrefu, lakini sisi kama nchi, kama Tanzania, maendeleo ni makubwa kweli kweli, na serikali nao mchango wao mkubwa ulioonyesha na unaoendelea kufanya katika mitandao unaongeza hamasa zaidi. Ingawa malalamiko yatakuwepo, changamoto zipo, lakini nia ni kwamba tunakuwa kwa kasi kubwa kubwa kuliko maelezo. Kwa hiyo tushukuru sana uwepo wa mitandao ya kijamii, uwepo wa teknolojia nzima ya kidigitali pamoja na internet imechangia mno multimedia zote kwa ujumla. Sijajua neno la Kiswahili la multimedia, lakini tunajivunia kwa sababu kila mtu saizi anajua mpira, wanajua kusikiliza wachambuzi, wanajua mashabiki wao, mashabiki wa mpira wana mafans base nyingi, tunaona mistakes nyingi ambazo zamani tulikuwa tunaona. Mpira wetu unakuwa hadi kiasi kwamba tunaweza kuilalamikia timu ya taifa au kuipongeza pale inapofanya vizuri na kuipa moyo pale inapostahili.
Hao ni baadhi ya Watanzania wametoa maoni yao juu ya utandawazi ambao upo sasa hivi umesaidia vipi kukuza soka la Tanzania. Kila mtu ameongea lake, kila mtu ametoa maoni yake. Hii ni Mkombozi Digital na mimi naitwa Ateta Dylan. Asante.